Before you in the name of Jesus. Bwana, tunaomba Bwana, yoyote atakayeingia katika hii nyumba siku ya leo Bwana, nguvu zako zikatembee ndani yake kwa njia isiyo ya kawaida. Tunakataa ukawaida katika ibada ya leo. Tunakataa kukuabudu katika ukawaida. Let us worship you like never before. And let us worship like we never worship again. And let us glorify your name, Jesus, for you are the King and there is no one else. Father, nani kama wewe Bwana? Bwana, watu wako watakapoingia katika hii nyumba Bwana, usiwapite Bwana. Wengine wamebeba mazito, wengine wamebeba mazito Bwana. Bwana unasema, njooni kwangu nyinyi wote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitwikeni nira yangu mkajifunze kutoka kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jehova, atakayeingia katika nyumba akiwa na uzito, Bwana muondolee katika jina la Yesu Kristo. Atakayeingia katika nyumba akiwa na hitaji, Bwana unaweza kutatua, unaweza. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwako. Kuna mwingine amekuja akikutumainia, mpe kitu Bwana. Jehova, sikia kilio cha watoto wako. Bwana, usikubali yoyote aingie katika hii nyumba akose kurudi nyumbani na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako Bwana. Tenda katikati yetu Bwana. Ponya nafsi ambayo inakutegemea, ponya nafsi ambayo inakutegemea Bwana. Tunakungojea Bwana, tunakungojea Bwana, kuliko walinzi wangojeavyo asubuhi. Nafsi zetu zinakuonea kiu, nafsi zetu zinakungojea. Oh Yesu, tunakutamani e Bwana, tunakutamani Jehova. E Bwana, guza kila nafsi. E Bwana, suluhisha yaliyoshindikana. E Bwana, ponya yote Mfalme. Wacha kila mmoja akatoke mahali hapa na ushuhuda. Wacha Bwana ukafikie nafsi za watu wako, ukawatendee Jehova, ukanene na kila nafsi Bwana. Ni haja la moyo wetu Bwana, kwamba Bwana ukanene na sisi, kwamba Bwana tukasikie kutoka kwako, kwamba Bwana ukanene na kila nafsi katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Tunaomba Bwana ukatawale kila mamlaka ambayo inakataa mapenzi yako, tunaiweka chini katika jina la Yesu. Na tunatangaza Bwana ya kwamba we are going to operate and led by the Holy Spirit of God in the name of Jesus Christ. Father, reign. Father, reign. Father, reign. Yeah. You are worthy, Jesus. You are worthy, Jesus. Yeah. Father, you deserve all the glory. Bwana, unastahili kuabudiwa. Bwana peke yako mtakatifu. Bwana, wewe ni mwema, wastahili Yesu. Yeah. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Mwenye nguvu ni wewe, mwenye uweza ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe Bwana, mwenye enzi ni wewe Bwana. Tunakuabudu Jehova, tunakuinua Jehova. In the name of Jesus. Father, we give you honor. Father, you deserve all the glory.
Tawala katika ibada ya leo. Tawala ewe Roho wa Bwana. Tawala ewe Roho msaidizi wetu. Tawala wewe ambaye hutatuacha. Tawala usiye na mwanzo wala mwisho. Tawala wewe kimbilio letu. Tawala Bwana Mungu mwenye uweza. Tawala katika ibada ya leo. Chukua usukani Bwana. Chukua nafasi ya kwanza Bwana. Utawale kwa nguvu zako na uweza na mamlaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ, and we come against every plans of the enemy. And we come against every strategy of the devil. In the mighty name of Jesus Christ, and we speak the blood of Jesus. And we plead the power of God and the blood in the name of Jesus. That blood that speaketh better things than the blood of Abel. And we speak the blood of Jesus. Irapasekerianta masapalada. Ripaseleberianta masabaladea. In the name of Jesus Christ, and turn around any situation, my Father, that is hindering your will to be done in this place, in the name of Jesus. And we come against it, my Father, in the name of Jesus Christ. And we destroy the plans and the plans of the enemy, and we speak your power. And we speak your power, Father. Reign in this place, Father. Heal somebody, touch somebody, lift somebody in the name of Jesus Christ. Rapasepeledia sakayata rikata masepeliata. Tunatiisha kila ngome, tunatiisha kila sauti chini ya mamlaka ya mbingu katika jina la Yesu. Tunakomesha kila mchendi wa kuzimu wa kutumwa na kujileta, hawatanapata nafasi mahali hapa. Tunawafungia kazi katika jina la Yesu Kristo, na tunatangaza Bwana ya kwamba wewe pekee ndo unatawala asubuhi ya leo na ndo unatawala katika ibada ya leo. Kila utawala ambao umeandaliwa kutoka kuzimu tunavunja katika jina la Yesu, na kila mawazo ambayo huwa yanakamata watu wakati wa kukuabudu yakashindwe katika jina la Yesu. Na tunatangaza ya kwamba ibada ya leo itakuwa na mavuno kuliko nyingine zaidi Bwana. Tunatangaza Jehova mwamuko mpya kuanzia leo. Tunatangaza Bwana na nguvu zako zikatawale katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa Mfalme, inuliwa Yesu. Tunakataa kukuabudu katika hali ya ukawaida. Tunakataa kukuabudu vile tulikuwa ile wiki. Tunataka kukuabudu upya asubuhi ya leo. Tunanyenyekea chini ya uvuli wako Bwana. Tunajiachilia chini ya uweza na mamlaka ya mbingu. Bwana, fanya nasi utakavyo Jehova. Fanya jinsi upendavyo. Bwana, zaidi ya yote tunahitaji kuguswa na wewe. Tunahitaji ukanene nasi. Tunahitaji mioyo yetu isikie ya kwamba imefika kwa Baba, isikie ya kwamba Baba tumefika kwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, sikia kilio chetu asubuhi ya leo. Oh Bwana, tusiingie katika nyumba yako tukiwa tumebeba zile dhambi zetu. Tumekuja kwako Bwana, uliye na uwezo, uliye na nguvu Bwana, ukatusafishe mbele zako, ili ibada yetu ikapae mbele zako kama manukato. In the name of Jesus, we come against every carnality. In the name of Jesus, every spirit that hinders your power in our lives, in the name of Jesus. And we surrender before you, Jesus, before your throne of mercy, and that we may obtain mercy at this time. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Father, we worship you. Father, we give you all the glory. Wastahili ewe Bwana, wastahili Mungu wa miungu. Tunakuabudu Bwana, tunanyenyekea kwako Bwana, tunajiachilia kwako Bwana. Mapenzi yako yatimie. Shakala baradia seketea ripalada sekeria tamasabaladia. Maandiko inasema a broken and a contrite spirit, a broken and a contrite heart, oh God, you will not despise. Moyo ambao umevunjika mbele za Bwana. Maandiko inauliza ni nani atakayesimama katika mbele za Bwana aliye na moyo ambao umevunjika? He who has a humble heart, humble yourself before the Lord, the one that humbles in due time. Hey, the one yeye ana uwezo wa kuinua, yeye ambaye ana uwezo wa kutoa mavumbini. Ni yeye anastahili sifa, ni yeye anastahili ibada, anastahili ibada. In the name of Jesus.